Kusikia.
Pole pia kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Young Africans. Hayakuwa matokeo ambayo hayupo katika sisi ambaye alijiandaa nayo, na huwezi kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii na ukawa na mentality ya kupoteza. Tulikuwa na mentality ya kushinda, lakini ndio maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati nzuri sana na ziko nyakati ngumu sana. Sisi kama Young Africans wakati huu tupo katika kipindi kigumu sana. Mchezo wa leo ni mchezo wa tatu mfululizo tunapoteza. Ki track back ni kumbuki ni lini tena Young Africans ilipoteza mechi tatu mfululizo. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyomshukuru kwa mazuri ambayo alikuwa anatupatia, tumshukuru pia kwa funzo ambayo anaendelea kutupitisha, na ninaamini kwa ukongwe wa taasisi hii, uimara wa viongozi ambao tuko nao, technical bench na wachezaji, tutarudi tukiwa imara na insha Allah tutatafuta momentum yetu. Matokeo ya leo yameumiza kila mmoja. Fikiri ulikuwa kwenye dressing room umeona wachezaji yameumiza sana, ameumiza mwalimu, ameumiza viongozi, lakini kwa kauli moja lazima tukubali hayo ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu, yanatokea kwa timu yoyote ile duniani. Nafikiri unaona Man City ana trend sasa hivi ya mechi tano mfululizo anafungwa. Kwa hiyo timu yote inaweza kumkumba nyakati ngumu, na sisi tunazozipitia. Kubwa ni kuonyesha sasa ni wakati gani tutarudi kuwa imara. Haitakiwi hii kuendelea, lazima tutafute wakati ambako tutakuwa imara na tutarudi kwenye momentum yetu ya ushindi. Kwanza, rekodi mbaya haiwezi kuwa sifa. Hatuwezi kusema kwa sababu tulifungwa na Belouizdad basi tulikuwa tunatakiwa tufungwe na leo, kwa sababu ukirudi nyuma kwenye Confederation Cup ambayo tulikwenda mpaka finali, tulifungwa mchezo wa kwanza sisi na nani wale Monastir tukiwa Tunisia goli 2-0. Hizo ni rekodi ambazo zimetokea na sisi hatutaki kuzichukulia kama sifa. Rekodi hizi ndio tuziweke kama sehemu ya kutujenga kisaikolojia. Kwenye Champions League naamini hakuna shabiki ambaye anaamini shughuli imeisha. Ishu ambayo inaumiza mashabiki ni mechi tatu mfululizo. Mbona niwaambie wana Yanga, katika nyakati ambako tunapimwa vizuri imani yetu, basi ni kipindi hiki. Tunatakiwa tushikamane, tuwe wamoja, turudi tukiwa imara zaidi kama ambavyo tulishikamana na tukafanikiwa katika kipindi cha nyuma. Nyakati hizi ndio zinapima watu imara. Nyakati ngumu kwenye maisha ndio zinapima watu imara. Kwa hiyo nyakati hizi za matokeo mabaya kwenye taasisi yetu ndio zinapima sasa ukomavu wetu vizuri kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tujipime na tuwe imara. Tukiongeza pressure kubwa sasa hivi tutaharibu zaidi na hapo mbele tutapokwenda. Tuwe watulivu, tufocus kwenye mchezo unaofuatia, angalau tuende kwa nguvu kubwa tushinde huo mchezo. Pole pia kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Young Africans.
Kusikia.
Hayakuwa matokeo ambayo hayupo katika sisi ambaye alijiandaa nayo, na huwezi kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii na ukawa na mentality ya kupoteza. Tulikuwa na mentality ya kushinda, lakini ndio maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati nzuri sana na ziko nyakati ngumu sana. Sisi kama Young Africans wakati huu tupo katika kipindi kigumu sana. Mchezo wa leo ni mchezo wa tatu mfululizo tunapoteza. Ki track back ni kumbuki ni lini tena Young Africans ilipoteza mechi tatu mfululizo. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyomshukuru kwa mazuri ambayo alikuwa anatupatia, tumshukuru pia kwa funzo ambayo anaendelea kutupitisha, na ninaamini kwa ukongwe wa taasisi hii, uimara wa viongozi ambao tuko nao, technical bench na wachezaji, tutarudi tukiwa imara na insha Allah tutatafuta momentum yetu. Matokeo ya leo yameumiza kila mmoja. Fikiri ulikuwa kwenye dressing room umeona wachezaji yamewaumiza sana, ameumiza mwalimu, ameumiza viongozi, lakini kwa kauli moja lazima tukubali hayo ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu, yanatokea kwa timu yoyote ile duniani. Nafikiri unaona Man City ana trend sasa hivi ya mechi tano mfululizo anafungwa. Kwa hiyo timu yote inaweza kumkumba nyakati ngumu, na sisi tunazozipitia. Kubwa ni kuonyesha sasa ni wakati gani tutarudi kuwa imara. Haitakiwi hii kuendelea, lazima tutafute wakati ambako tutakuwa imara na tutarudi kwenye momentum yetu ya ushindi. Kwanza, rekodi mbaya haiwezi kuwa sifa. Hatuwezi kusema kwa sababu tulifungwa na Belouizdad basi tulikuwa tunatakiwa tufungwe na leo, kwa sababu ukirudi nyuma kwenye Confederation Cup ambayo tulikwenda mpaka finali, tulifungwa mchezo wa kwanza sisi na Na nani wale Monastir tukiwa Tunisia goli 2-0. Hizo ni rekodi ambazo zimetokea na sisi hatutaki kuzichukulia kama sifa. Rekodi hizi ndio tuziweke kama sehemu ya kutujenga kisaikolojia. Kwenye Champions League naamini hakuna shabiki ambaye anaamini shughuli imeisha. Ishu ambayo inaumiza mashabiki ni mechi tatu mfululizo. Mbona niwaambie wana Yanga, katika nyakati ambako tunapimwa vizuri imani yetu, basi ni kipindi hiki. Tunatakiwa tushikamane, tuwe wamoja, turudi tukiwa imara zaidi kama ambavyo tulishikamana na tukafanikiwa katika kipindi cha nyuma. Nyakati hizi ndio zinapima watu imara. Nyakati ngumu kwenye maisha ndio zinapima watu imara. Kwa hiyo nyakati hizi za matokeo mabaya kwenye taasisi yetu ndio zinapima sasa ukomavu wetu vizuri kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tujipime na tuwe imara. Tukiongeza pressure kubwa sasa hivi tutaharibu zaidi na hapo mbele tutapokwenda. Tuwe watulivu, tu focus kwenye mchezo unaofuatia, angalau tuende kwa nguvu kubwa tushinde huo mchezo.